Mtazamaji wa NY TV, Mungu akubariki sana na asante sana kwa kuendelea kufuatilia kipindi hiki maalum kabisa ambacho tunaendelea kukuhabarisha habari nzuri kabisa za wanawake hawa ambao wanamtumikia Mungu kwenye ngazi za uchungaji. Hapa tuko Kange Kasela ambako ndiko kanisa la dada wa Blandina William ambaye yeye ni mchungaji ambaye tumeweza kumwongelea huko nyuma. Sasa huyu ni mdogo wake. Huyu ni mdogo wake ambaye na yeye ni mchungaji wa kanisa hili linalofahamika kwa jina la Calvary Temple. Tuko naye hapa, hebu tupate kumsikia. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina, habari ya uzima?
Salama kabisa.
Mungu akubariki na hongera sana kwa huduma nzuri ya kumtumikia Mungu.
Amina.
Sawa, mtazamaji anatamani kufahamu kwa ujumla majina yako, historia yako kwa ufupi kabla ya kuingia kwenye utumishi na mpaka sasa hivi uko kwenye uchungaji. Majina yako yote, umeolewa, una watoto, tuambie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Agnes Martin Shedafa. Namshukuru Mungu kwa sababu nimeolewa, nina mume, nina watoto, nilipata watoto watano. Lakini sasa hivi wako wanne, msichana mmoja ametangulia. Na nina wajukuu 9 ambao Mungu amenipa katika hao watoto waliobakia. Na namshukuru Mungu, kabla sijakuwa mtumishi kama hivi, nilikuwa mfanyakazi wa serikalini, nilikuwa mwalimu. Na wakati nikiwa mwalimu ndipo Mungu amesema na mimi kwa habari ya wito huu. Mwaka ule wa 84 nilisikia kabisa rohoni naweza, nataka kumtumikia Mungu, lakini namna gani nitatoka ilishindikana. Lakini Mungu aliweza kunisaidia mpaka 2012 ilibidi nitoke katika ile ajira na kwenda chuo cha kupanda makanisa. Nilikwenda chuo cha kupanda makanisa Kabuku, nikakaa ile miezi 4, na baadaye nilivyorudi mwaka unaofuata nikaunganisha kwenda Dodoma Bible College. Nikamaliza miaka 3, na nilivyorudi nikakaa tena kwa mchungaji wangu kiongozi ambaye anaitwa Sylvester Putaputa. Yeye amenilea katika utumishi na mimi nilikuwa ni msaidizi wake kwa miaka hiyo kabla sijakwenda chuo, na baada ya kutoka chuo nilikaa tena miaka 2 miguuni pake nikimsikiliza. Na baada ya hapo huyo mchungaji akaona sasa nitoe. Na aliponitoa akatafuta kiwanja ambacho mnaona jengo lake ndio hilo. Akatafuta kiwanja, akaanza kuweka misingi na kuanza kujenga. Na Mungu ametusaidia, ingawa jengo halijaisha sawa sawa, lakini jengo ni kama hilo, tunamwabudu Mungu mahali hapa.
Asante sana. Labda mpaka sasa hivi una miaka mingapi kwenye utumishi au kwenye uchungaji?
Uchungaji rasmi kama mchungaji wa kanisa hili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi katika utumishi wangu nilipoachiwa kuja kuanzisha huduma hii nina miaka 4. Tumeanza hili kanisa tukiwa washirika wachache, lakini tunamwona Mungu jinsi tulivyoanza. Tulikuwa washirika 8, lakini sasa hivi tunaendelea, tunaongezeka, tumefikia karibuni 40 na lakini kwa sababu tuko karibu na chuo, kanisa letu linajazwa na wanachuo. Wakifunga shule ndio tunakuwa wachache, lakini Mungu anaendelea kuokoa.
Asante sana. Labda tungefahamu wakati ndio umekabidhiwa kanisa, kwako wewe ulilipokeaje? Maana ndio kwanza unaenda kuwa mchungaji.
Mimi kwa kweli kulipokea hilo wazo ndio ilikuwa kiu yangu. Nilikuwa natamani aniambie, nilipotoka chuoni tu nilitamani mchungaji anifungue. Lakini sikutaka kumpa pressure kwamba leo leo nataka nikaanze kazi. Nilikuwa nataka nimsikilize anavyosema, anishauri kama nafaa kuanzisha kazi, kama naweza kuanzisha kazi. Kwa hiyo nilikaa miaka 2 kusikiliza mchungaji wangu anataka nifanye nini. Kwa hiyo mimi nilipoambiwa unakuja huku, kwa kweli nilikuwa na shauku kubwa. Sikujua kitu gani kitatokea, lakini nilijua ule moyo wangu umetulizwa kufanya kazi ya Mungu.
Na wewe ni mama, ni mke umesema. Sasa unawezaje kufanya majukumu yote, kwamba uangalie familia kwa maana ya baba na nini, majukumu ya nyumbani, lakini hapo hapo pia upate muda wa kufanya uchungaji, kwa maana una washirika na wana changamoto, kuna waongofu wapya, yani mambo ni mengi. Kwako unawezaje kuyafanya yote mawili, familia nyumbani lakini familia kanisani?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana sana. Mume alionipa ni Mungu alimjua, kwa sababu yeye si mchungaji, ni baba mchungaji, lakini anafanya kazi kubwa sana kuliko hata mimi, kwa sababu mimi nasimama, lakini yeye ana utendaji wa kimatendo. Kwa hiyo tunapotoka asubuhi nyumbani kuja kanisani hapa, yani wote tumenuia mamoja. Kwa hiyo kazi inakuwa ni rahisi kwa sababu tunakaa huku na tukirudi jioni, na bahati nzuri watoto hatunao, tuko mimi na yeye tu sasa hivi. Kwa hiyo ni kazi rahisi sana, hata tukiamua tule kwenye mgahawa tunaweza, tukiamua tukapike tunaweza, kwa sababu tuko wachache. Kwa hiyo hizo kazi zinafanyika. Yaani mimi nimeshangaa na umri nilionao. Maandiko yanaposema si kwa uweza, ni kweli, si kwa uweza wala kwa nguvu, lakini yupo Roho Mtakatifu anayetutia nguvu siku hata siku, na ndio maana tunafanikiwa kwa ajili ya kulikamilisha shauri hili ambalo Mungu ametupa.
Asante sana. Labda kuna changamoto gani ambazo unaona yani hizi bado unamhitaji Mungu zaidi?
Changamoto ni nyingi sana kutokana na eneo tulilonalo. Tunazungukwa na watu ambao si wa imani yetu, wanaona tukifanya mikesha ni kazi kubwa. Hata siku nyingine wamekuja wakasema msiimbe kwa sauti kubwa. Hiyo ni changamoto. Sisi wa Pentekoste ni watu wa fujo. Tunapoingia mahali lazima watu wajue kwamba Pentekoste ipo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo inatunyima kiasi fulani uhuru wa kujitanua vizuri kama wa Pentekoste. Lakini pamoja na hayo, hawa ndugu zetu ambao wametuzunguka ni watu ambao hawamwamini Mungu, ni watu ambao wao wana Mungu wao. Kwa hiyo inakuwa ni kazi kubwa kuwafanya kuja mahali hapa kumpokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na bahati nzuri sana tulipoanza tu ili kanisa tulimpata mmoja jirani kabisa, tukaabudu naye, lakini akapata msukumo wa kuvutwa kurudishwa nyuma kwamba unakwendaje pale, wewe sio imani yako. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa. Lakini tunapoweka mikutano hapa, hawa hawa wa imani nyingine ndio wanaokuja sasa kuja kuokoka na kuingia ndani ya kanisa.
Kuna mafanikio gani ambayo unaweza kusema toka nimekuwa mchungaji hapa najivunia haya mafanikio?
Oh, mafanikio makubwa mimi ninayoyaona ni yale watu kuja kwa Yesu. Nimeona watu wakija, hata watu wengine wala hatujawafata, lakini wanakuja wanasema tunamhitaji Yesu. Hiyo ndio fahari yangu. Hakuna kitu kingine chochote ambacho naweza kuona fahari kama kuona watu wanamjia Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hicho ndio nimekiona.
Kwa hii miaka yote minne ambayo umekuwa wewe ni mchungaji wa hili kanisa, tukio gani labda lishawahi kutokea ambalo mpaka leo unalikumbuka na unaona kama hapa bila Mungu hapa nilikuwa siwezi kuvuka?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, hakuna kitu ambacho kimenitisha sana sana. Tulikuwa na mkutano hapo uwanjani kwetu siku moja, na tukawa sasa tunaongeza maeneo, tunasafisha. Baba mmoja akaja ambaye ametuuzia hii sehemu. Ye hakujua kwamba sisi tunajenga kanisa, alijua tunajenga nyumba, lakini muda mfupi akakuta jengo limesimama. Kwa hiyo tulipokuwa tumeandaa mkutano na vijana walilala hapa ndani kwa sababu ya maombi na kuandaa mkutano uanze mapema, alikuja asubuhi akasema, hivi nani ameingilia kiwanja cha pili? Kwa hiyo kwa sababu mmesafisha, tulisafisha, nilitoa mimi nani hii kwamba watu wasafishe ili watu wakae wakati wa mahubiri. Akasema hakuna mtu atakayepona hapa. Hakuna huyu aliyetoa amri, hakuna aliyefyeka, hakuna aliyeshika fagio, hakuna aliyezoa ule uchafu. Ikifika saa fulani, mimi naenda zangu kumwabudu Mungu. Ikifika hiyo saa, wote mtakuwa mmekufa na mchungaji wenu wote. Kwa hiyo mimi nilikuwa sipo.
Nilipokuja nikaelezwa, mchungaji, utakufa. Nini? Anasema tumeambiwa haya. Nikasema mimi sitakufa, nitaishi. Ilikuwa mwaka 2018 ndipo tumepata hiyo changamoto ya kututisha tusifanye mkutano, kwa sababu wao wanafuga nguvu zao za giza, kwa hiyo wanaweza wakanidhuru wakaniua. Na sasa bahati mbaya wa vijana wakaanza kuogopa, wakasema ni kweli mama, huyu mtu ni hatari, amesema hata yule aliyefagia atakufa ikifika hiyo saa. Lakini hatukufa mpaka leo. Hicho labda kingekuwa ni kitu kigezo cha kunitisha, lakini sikutishika. Nimeendelea kumtumaini Mungu anayeokoa, anayeponya, na kila siku tunakuwa na watu wapya.
Asante sana mtazamaji, bado tuko na mchungaji. Yeye ni kama ambavyo nimetoka kusema kwamba ni mdogo wake, na yani yeye dada yake ni mchungaji Blandina, ndio tuko naye, ndio huyu unamsikiliza maongezi yake hapa. Turudi sasa kwa mchungaji Blandina ambaye yeye ni dada yako. Alisema wewe ndio ulimshuhudia. Hii ilikuwaje kwa upande wako? Wewe ulianza wewe kuokoka kabla yake, wakati ile safari nzima ya kumshuhudia, majibu yake yalikuwa?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Unajua mimi nilikuwa, kwa sababu tuko wawili mimi na dada yangu, na nilijua shida kwamba asipookoka, asipomkubali Yesu ataukubali moto wa milele. Kwa hiyo nikawa namuendea kwamba Bwana okoka. Anasema hapana, mimi siwezi kuokoka, hiyo dini mpya. Nikamwambia hapana, hakuna kipya hapa, Biblia tu tulikuwa hatuisomi, lakini wokovu upo. Anasema mimi siwezi kuokoka. Lakini mimi niliendelea kumuomba Mungu kwamba Mungu uliniahidi kwamba nitaokoa na familia yangu na jamii yangu. Mmoja wangu ni dada yangu, ninampenda sana, ndio yeye ambaye yuko karibu na mimi. Kwa hiyo tulikaa hivyo hivyo tukisuguana, hataki kuokoka, hataki kuokoka. Lakini kuna tukio moja lilimpata, na hilo tukio nafikiri ndio lilimsababisha aokoke. Alipata shida, alianguka huko Makorora, alianguka Makorora, alikuwa anaenda dukani akapoteza fahamu. Nafikiri hilo nalo likawa ni jambo ambalo limemfanya sasa ajisogeze kwa Mungu. Na nikamshukuru Mungu, baada ya kuokoka akawa mchungaji wangu tena. Mimi nikawa miguuni pake namsikiliza, kwa sababu mimi bado nilikuwa sio mchungaji, lakini akawa mchungaji mama mwenye nguvu, mpaka nikimwangalia nashangaa kabisa imekuwaje.
Na utumishi wake mpaka sasa unauzungumziaje?
Kwa kweli ni wa kuigwa, ni mfano. Dadangu ni mfano katika wana, hata mimi najivunia, najifunza kutoka kwake. Nilipofungua kanisa nilimuita mara mbili mara tatu aje tu, asimame tu pale, hata kama hana neno, asimame tu azungumze kitu ili niweze kuendelea kujifunza. Na wakati mwingine naweza nikawa na maswali namfuata, namwambia sasa itakuwaje jambo hili, na yeye ananiambia unapita hivi, unakwenda hivi, unakwenda hivi. Lakini zaidi sana alikuwa ananiambia ni maombi. Maombi yanahamisha milima, ni maombi, usikate tamaa, usinyong'onyee, ni maombi. Basi natiwa moyo. Kwa hiyo dadangu ni mfano kwa wanawake ambao nimewahi kuwaona. Kwanza ni mvumilivu. Mimi wakati mwingine nashangaa, nasema huyu uvumilivu unatoka wapi? Unatoka wapi huu uvumilivu? Nashangaa kabisa. Kwa hiyo huyu mimi ni modo wangu. Namshukuru Mungu amenipa dadangu mzuri. Nikimwangalia naona kama ananisaidia sana. Mimi wito wangu nawaambia wanawake, hakuna lisilowezekana. Kama umemwamini Mungu, ni lazima umtumikie Mungu. Kumtumikia Mungu si uchaguzi. Kumtumikia Mungu ni amri ambayo Yesu ameisema katika Mathayo 28 kwamba enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hiyo hilo ni agizo tumepewa na Bwana kwamba hapo ni wanawake ni wanaume, inapasa tufanye hiyo kazi ya kuwafanya wengine kuwa wanafunzi.
Asante sana, Mungu akubariki. Mtazamaji wa NY TV, naamini kabisa utakuwa umeridhika na maelezo ya kina kabisa ambayo Mama mzuri huyu na mchungaji huyu wa Mungu ameweza kuyasema. Sasa basi uchaguzi ni wa kwako tu kuamua hapo ulipo. Acha kupingana pingana. Angalia wanawake hawa ambao tumeweza kuzungumza nao tukiwa huku Tanga, na wameweza kutuambia vitu vikubwa. Na wanasema ni maombi tu, hakuna kinachomshinda Mungu. Ni wewe kuwafanya maamuzi hapo ulipo saa hii kwamba kumbe na mimi naweza, kwa sababu ndilo kusudi kuu ambalo Mungu amekuacha uko hai mpaka leo. Asante sana. Kama bado hujasubscribe, usiache kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata vipindi vizuri na vyenye nguvu za Mungu kama hivi. Asante. Mimi naitwa Esther John, wakati mwingine.
Tuko mbele zako sasa Bwana, sema nasi kwa uchache au kwa urefu vile upendavyo, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu mkuu, Mungu wetu, kimbilio letu. Asante kwa sababu wewe ni jemedari. Jehova, ninakubariki na kukutukuza. Bwana, libariki neno lako. Ni katika jina lako Yesu tumeomba, na wote tuseme amen. Amen. Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu ya maombi. Lakini kabla, kwa sababu siku zimekwenda sana, nikumbushie tu juu ya uinjilisti wa mtu kwa mtu. Nini tufanye uinjilisti? Na tukaziona sababu kadhaa, sitazirudia, lakini sababu moja kubwa tunafanya uinjilisti kwa sababu ni agizo. Yesu baada ya kumaliza kazi yake akiwaaga wanafunzi wake, katika injili zote nne anazungumza juu ya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Na katika Mathayo 28 anasema nini? Ile mistari michache anasema basi, mstari wa 19, Mathayo 28, ngoja ni usome, unasema hivi, anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tunaweza kuwafanya hawa watu kuwa wanafunzi kwa namna yoyote ile, na sisi tumechagua nafasi hii ya kuwaona wana hali gani, kwa sababu tumegundua kwamba ni watu wachache ambao wanaweza wakaja kwenye mikutano yetu ya Injili, watu ambao wana majina yao, watu fulani fulani hawawezi kuja kwenye makusanyiko haya. Lakini wako wengine ni wagonjwa majumbani, hawawezi kuja kwenye makusanyiko haya. Kuna wengine wamekata tamaa, kuna wengine wamekwazika, wako kwenye majumba wamekaa tu, na wengine wametoka mkoa mwingine X, amekuja Tanga, anashindwa kumwabudu Mungu. Anaona sasa, ngoja haya mambo ni ya huko, ni ya Morogoro, ni ya Dar es Salaam, ni ya Moshi, hapa Tanga napo ni ya nini? Nimeambiwa Tanga ni mji wa maraha, lakini mji wa Tanga ni mji wa Injili, ni mji wa Yesu Kristo. Hebu piga makofi kwa Bwana. Huu mji wa Tanga ni lazima watu wa Tanga wampokee Bwana, wamjue Bwana na Mwokozi wa maisha yao, waache kutangatanga. Na wiki hii tumeona kwamba tuwafuate wale mabosi ambao hawawezi kuja hapa, tuwafuate wale wagonjwa huko huko, tukatangaze uponyaji, tuwafuate wale waliolemewa huko huko watoe mizigo yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nimeona sitaendelea kuwaambia yale yaliyopita, lakini nataka nikuambie kwa uchache sana ili tuingie kwenye maombi, jinsi ya kujiandaa kuwa mshuhudiaji mzuri. Ni jinsi gani tunaweza tukawa washuhudiaji wazuri? Si bora washuhudiaji, lakini kuna washuhudiaji wazuri. Ni namna gani tunaweza tukawa washuhudiaji wazuri? Na huko nyuma nilikuwa nimezungumza vifaa vya kuenda navyo katika ushuhudiaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli ni Biblia ni kifaa kimojawapo, lakini kifaa cha kwanza nilisema, kifaa cha kwanza ambacho tunatakiwa kwenda nacho katika kushuhudia, na mara nyingi huwa tunasahau, ndio maana ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba unakuwa mgumu Kwa sababu tunasahau kwenda na hicho kifaa, tunakiacha kanisani, tunakuja kukichukua Jumapili, lakini hatunacho huko mtaani. Kwa hiyo tukisikia leo mtaa wa Kasera upande fulani unahubiriwa, mtu unapata wazo, sasa kule watanionaje? Kule watanionaje? Kwa hiyo tukasema kifaa cha kwanza ni ushuhudiaji wako binafsi, ushuhuda wako binafsi. Unaishi ni vipi kule mtaani? Maana huu mtaa wako tutakwenda ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe utakuwa kiongozi kwenye huo mtaa wako, tutafika nyumba kwa nyumba, hodi, shikamoo, habari, tumekuja baba, tunazo habari njema, tunao uzima, tumekuja kukuletea uzima, tumekuja kukuletea amani, tumekuja kukuletea furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ushuhuda wako, hiki ni kifaa kikubwa. Wengi wanashika Biblia, wanatembea nazo, lakini hawana ushuhuda. Hawana ushuhuda, watu wanashangaa, na huyu naye kabeba Biblia, mbona huyu hayuko salama? Na sisi tunataka tuwavune wale watu. Jamani, tutakwenda na ushuhuda wetu. Haleluya! Piga makofi kwa Bwana. Lazima tuende na ushuhuda wetu. Haleluya, haleluya. Wajue Wakristo wamekuja leo Kasera, wajue Wakristo wamekuja leo Oysterbay, wajue mama yule, bwana yule, kila siku yule, wakujue. Na ndiyo injili ya nyumba kwa nyumba itakuwa rahisi. Jinsi ya kujiandaa kuwa mshuhudiaji mzuri. Kama una Biblia, fungua na mimi Petro wa kwanza sura ile ya 3 na mstari ule wa 18. Unaweza ukawa mshuhudiaji tu. Unaweza ukawa mtu unaye, kuna watu wanashindana. Sisi hatuko kwenye mashindano ya dini ipi nzuri na dini ipi mbaya, dini ipi ya kwanza na dini ipi ya mwisho. Sisi tunampeleka Yesu. Kama umepata unaweza ukanisomea kwa sauti. Petro wa kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 15. Mambo ambayo nitakuelekeza yatakayotusaidia sisi kushuhudia vizuri. Sitaingia sana kwa sababu nataka tuombe, nataka nikueleze tu kidogo, lakini Jumapili nitaendelea vizuri na Ijumaa kidogo, ili tuweze kukutana na huyu Mungu. Jambo la kwanza ambalo ni mambo ambayo ni muhimu. Jambo la kwanza ni kulijua neno la Mungu na kuliweka moyoni. Kulijua neno la Mungu na kuliweka moyoni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia tunazo. Watu wote wangapi wana Biblia waninyoshe mikono? Tumepata Biblia, kila mtu ana Biblia. Usiiweke, ni lazima ujifunze neno la Mungu ili uweze kumjibu hilo neno kwa usahihi nyingine. Kwa hiyo ni kulijua neno la Mungu na kuliweka moyoni. Wakati mwingine hawatahitaji kuona Biblia. Unaenda akiona Biblia anatoka na mlango wa nyuma. Lakini unaenda vizuri, umevalia vizuri, gauni lako la heshima, umevaa vizuri, suruali yako nzuri, hukulegeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekwenda umechana vizuri, ukigonga wanatuamini na neno limejaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama sio mengi, moja tu, Bwana atalisukuma, atalipeleka kwenye ule ujumbe ndani ya moyo wa ule mtu. Inabidi tujitahidi kuyaweka haya maneno ya Mungu katika mioyo yetu. Nieleze kidogo kwamba kama kweli umeamua kuwa mshuhudiaji mzuri, mwenye kuweza kuwafanya watu waokolewe, jifunze kukariri mistari ya Biblia. Jifunze, sio dhambi, sio ushamba. Kuikariri ikae moyoni mwako. Hata ukiamka unakuta inaimba, ukitembea inaimba, Hutajikwaa ukiwa na hazina katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutajikwaa unapopita njiani kukutana na adui, kwa sababu neno liko. Utashangaa wanakupita. Utashangaa watu wanakupita kwa sababu ya neno lililo ndani yako, unalinena huku unatembea. Nakumbuka kulikuwa na dada yangu mmoja tuliokoka wakati mmoja, alikuwa na kawaida ya kubeba maneno. Ameniambukiza ya kukariri maneno, anayakariri yale maneno, akienda kazini anayasema. Nikashangaa na mimi, kumbe ukitembea na mchawi utakuwa mchawi, ukitembea na mwizi utakuwa mwizi. Wewe tembea na mtu wa rohoni ili uwe mtu wa rohoni. Piga makofi kwa Bwana. Kwa hiyo nikatembea na huyo mama namna hii, tunatembea na ananifundisha namna ya kukariri mistari. Siku moja wakati anakariri, yuko peke yake, hatuko wote, anaenda kazini. Kulikuwa na huo mtaa, kulikuwa na mkichaa aliyekubuhu. Akitokea kule watu wanakimbia kwa sababu anachukua jiwe, likikupata tena anakulenga na litakupata. Sasa huyo mama huwa ni muoga, alikuwa anaogopa sana vichaa. Siku hiyo ghafla, kwa sababu alikuwa anatembea huku anakariri ile mistari yake, jamani, mkichaa huyu hapa. Sasa hawezi kukimbia. Yule mkichaa, kitu kilichotokea ni hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ameiona ndani yake ile nguvu ya Mungu kwa yule mwanamke. Ameona uweza wa Mungu ndani ya yule mwanamke. Yule mkichaa akasimama, akafanya hivi. Yule mama yake anatetemeka. Halafu akapiga hivi, halafu akapiga hivi. Yule mama akashangaa. Akapata ujasiri, asema nikapata ujasiri, nikaanza kutembea kwa sababu kumbe huyu ananiona mimi ni askari mkuu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokariri maneno ya Mungu tunaweka uzima, ulinzi unaingia ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe maneno machache ya kukariri kwa wewe unaandika. Warumi 3:23. Warumi 3:23. Hili andiko mimi siliachi. Bwana Yesu asifiwe. Linasema nini Warumi 3:23? Hakuna anaweza kulisema kwa kichwa? Haya, nisomee. Linasemaje? Dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, umeingia kwenye ile nyumba, haoni Biblia, lakini neno liko ndani yako lenye nguvu, kwa sababu wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Anakusikiliza. Hawamjui Mungu, kwamba sisi wote tumepotea. Tulikuwa hatumjui Mungu, tulikuwa maadui, tulikuwa watu ambao hatuwezi kumkaribia Mungu, tulikuwa tunashindana na Mungu, lakini na Mungu, na sasa sisi tumekuwa marafiki. Mstari huu ukiubeba waweza kwenda nyumba kwa nyumba. Leo ukaenda nyumba hii, ukisimame tuweze kumshukuru Mungu. Lakini baada ya kumshukuru Mungu, leo tutaomba, tutaweka mji huu wa Kasera.